Je, ni gharama kiasi gani inagharimu kulima heka moja ya mahindi, yaani kuanzia kupanda mpaka kuvuna? Usiondoke, leo hii tunajadili ni gharama kiasi gani ambazo wewe unatakiwa utenge kama bajeti ili kuweza kupanda mpaka kuvuna na heka moja la mahindi. Usiondoke, hii ni Maco TV. Kama hujasubscribe, naomba usubscribe. Ni mwaka wa tatu sasa toka tuanze safari yetu katika kilimo, na kila mwaka tumekuwa tukilima mazao kama mahindi, nyanya, mihogo na mazao mengine. Na kama wewe ni umekuwa ukiona baadhi ya project zetu ambazo tunazifanya kwenye kilimo, na leo hii hapa tunaenda kukupa mchanganuo wa gharama halisi ambayo sisi huwaga tunazipitia, na tuwaga tuna tendency ya kudocument kila kitu ambacho tunakifanya, na hivyo leo hii tunaenda kukupa ni gharama kiasi gani sisi tunatumia, na wewe kwa huku utapiga hesabu utaangalia labda ni gharama kiasi gani, lakini almost gharama hizi hapa zipo optimized. Lengo sisi tupo kwenye kilimo ili tupate faida, na hivyo tunaangalia namna tunaweza kuoptimize gharama zetu ili tuweze kupata faida kutoka na kilimo. So let's go. Cha kwanza ni kukodisha shamba. So kama hauna eneo, option kubwa ambayo unaifanya wewe ni kukodisha shamba. Kwa mfano, gharama ya kukodisha heka moja kwa maeneo kama ya Morogoro ni kuanzia 50,000 mpaka 70,000 kutegemeana na maeneo ambayo upo. Lakini sisi katika maeneo ambayo tupo hapa tunatumia kukodisha heka moja kwa gharama hiyo hapo ya 50,000 mpaka 70,000. Okay, nao umeshapata shamba. Gharama nyingine ambayo utaingia ni kuliandaa shamba lako. Kwa hiyo inategemeana na wewe kama utatumia trekta ama utatumia jembe la mkono ama vibarua kawaida. Kwa mfano, kwa hapa Morogoro ukikodisha trekta huwaga unatajiwa kuanzia shilingi 50,000 mpaka 70,000, muda mwingine 80,000 kulima shamba lako kutumia trekta. Lakini ukitumia vibarua unatumia kuanzia 40,000 mpaka 50,000 pia. Lakini kwa maeneo kama ya Kigoma ambapo pia kule tunafanya kilimo, waga ukitumia vibarua unatumia kuanzia 30,000 mpaka 40,000. Kwa hiyo inategemeana na eneo ambalo upo. Hiyo ni gharama ambayo unaitumia katika kuandaa shamba lako. Farmers, siku ya leo mvua imenyesha, kwa tunafanya utaratibu wa kuondoa hizi nyasi. In short ni kulisafisha shamba. Nyasi hizi ziwekwe sehemu moja ili ziweze kuchomwa. Kama unavyoona shamba zima lilivyo, tunahitaji kulisafisha. Likishakuwa sawa ndio tuanze harakati za kupanda. So mtazamaji, gharama nyingine ambayo utaipata ni ya pembejeo ambayo utazitumia mle shambani. Kwa hiyo pembejeo ambazo tunaweza kuziangalia, cha kwanza ni mbegu. Mbegu nyingi za mahindi hasa haya ya kisasa, yani hybrid, huwaga mbegu gharama yake inaanzia shilingi 15,000 mpaka shilingi 18,000 kwa mfuko ama pakiti moja ambao huwaga inakuwa na kilo 2, na kwa eka moja unatumia mifuko 4 ambao ni jumla ya kilo 8, ambapo ukinunua kwa bei hiyo 15,000 ukizidisha mara 4 unakuja kupata ni kuanzia 60,000 mpaka 68,000. Muda mwingine inaweza kukosi mpaka 72,000 kwa upande wa kununua mbegu peke yake. Na baada ya kununua mbegu, pembejeo nyingine ambayo utahitaji ni mbolea. Mbolea, kuna mbolea ya kupandia, mbolea ya kukuzia, na pia kama utatumia booster, kila kitu kina gharama yake. Na tunaanzia kwenye mbolea ya kupandia. Mbolea ya kupandia mara nyingi sisi huwa tunatumia mbolea kama za DAP, mbolea kama za Ramira Otesha. Hizi ni mbolea ambazo huwaga zimekuwa subsidized, yani ni mbolea za ruzuku ambazo gharama yake ni kuanzia shilingi 70,000 mpaka 80,000 kama utakuwa na namba ya mkulima. Na pia mbolea ya kukuzia pia kwetu sisi huwaga tunatumia mara nyingi sana mbolea kama ya Amidas. Hii ni mbolea ya Yara kule kule, pia hii ni mbolea ambayo tunatumia kwenye upande wa kukuzia. Pia kuna baadhi ya booster ambazo tunazitumia ambazo gharama zake ni kwa. Na kiuatilifu kingine ambacho tunakinunua ni dawa ama sumu za kupambana na magonjwa ama wadudu ambao wanashambulia mahindi, ambapo zipo za aina nyingi. Kuna Sinomectin, unaweza kutumia Treo, na zote gharama zake ni kuanzia shilingi 12,000 mpaka 25,000 muda mwingine kwa chupa moja ambayo unaweza kutumia kugharamikia heka moja yako ya mahindi. Na sumu zingine ambazo unaweza kuzitumia ni za kuua magugu. Kwa hiyo hapo tutakuja kwenye hatua nyingine ya kupalilia.
Kwa kuna mtu mwingine anaweza akatumia sumu kwenye upande wa kupalilia, ama mwingine akatumia tu vibarua wa kawaida, na gharama ni tofauti. So kama ukitumia sumu, kwa mfano unataka kupalilia mahindi yako ukatumia sumu, bei yake ya sumu hiyo utakayoitumia ni kuanzia 15,000 ama 16,000, zingine zina mpaka 20,000 pia. Kwa hiyo inategemeana na aina ya magugu ambayo wewe unataka kupambana nayo hapa shambani kwako. Na kama unatumia vibarua kwa maeneo kama ya Morogoro ama maeneo ya Kigoma, itakugharimu bei ile ile kuanzia 40,000 mpaka 50,000 kwa eka moja kuandaa shamba lako hilo hapo. So nao mbegu unazo na mbolea unazo. Kinachofuata hapa hivi ni kupanda na kulitunza shamba lako. So kama utatumia trekta kupandia ama planter, unaweza ukapanda kwa gharama ya kuanzia 30,000 mpaka 50,000 pia, kutegemeana na makubaliano yako utakavyo negotiate na mwenye trekta. Na kama utatumia vibarua kupanda eka moja kwa maeneo ya kama Morogoro ama Kigoma, unaweza kutumia kuanzia 10,000 ama mpaka 30,000 kwa eka moja utakapokuwa umepanda. Kwa hiyo inategemea unavyo negotiate. Hiyo ni gharama ambayo utakuja nayo. Tukikuja kwenye point ya kupalilia, inategemeana unatumia njia gani. Kama utatumia vibarua ama ukatumia jembe la mkono, itakugharimu kuanzia 30,000 mpaka 50,000 kwa eka moja, kutegemea na hali shamba lako lilipo na magugu na jinsi yanavyoonekana. Kwa hiyo inategemea nayo. Na pia kama utatumia chemical ama sumu, utategemea na aina ya sumu utakayoitumia ama kulingana na magugu ambayo unataka kupambana nayo. Lakini gharama yake huwaga ni kuanzia hiyo hiyo 15,000 mpaka 30,000 ukitumia sasa hizi hapa kemikali. Kwa hiyo itategemea na aina ambayo utakuja kuitumia wewe mwenyewe kwa mwishoni. So mtazamaji, umeshaandaa shamba lako, umepanda, umepalilia, Mungu amekusaidia, mvua imenyesha, ama kama unamwagilia umemwagilia. So mahindi yako yameshakuwa yamekomaa. Na gharama nyingine ambayo utainkaa sasa ni kuvuna. Manake sasa hapo tayari mahindi yako yameshakomaa, utahitaji uyavune, aidha ukapaki ama ukauze sokoni. So gharama hizo zinategemeana. Kama utatumia pia vibarua wa kawaida kuvuna mahindi yako kwa maeneo ambayo si tupo, na kugharimu kuanzia 30,000 mpaka 50,000 pia kwa eka moja ya mahindi. Pia kama utakodisha mashine sasa zile ambazo zitakuja kuvunia ama kupukuchua, kwa eka moja huwaga unakuwa charged kuanzia 20,000 mpaka 30,000 kwa maeneo ambayo sisi tupo. I don't know kwa maeneo ambayo wewe utakuwepo huko kwamba huwaga unakuwa charged kiasi gani. Kwa hiyo inategemeana na aina ya mbinu ama technique utakayotumia kwenye upande wa uvunaji. Ukichukua jumla ya hesabu hizo hapo, huwaga inatuleta tu moja kwa moja kwenye thamani ya shilingi 400,000. Kwa hiyo gharama hizi hapa zinaweza zikaenda juu ama zikaenda chini kutegemeana na eneo ambalo uliopo, kwa sababu kuna baadhi ya gharama hapo ambazo huwaga zinategemeana na eneo kama vibarua ama trekta, upatikanaji wa trekta, mashine, ama umetumia watu badala ya kutumia kemikali, ama umetumia booster ama mbolea fulani hivyo. Kwa hiyo gharama hiyo hapo sio kwamba ni constant, lakini mostly kwetu sisi huwaga gharama ambayo inatu cost zaidi na kuwaga ni hapo 400,000. Kwa hiyo ukipiga hesabu unaweza kuangalia kwamba inahitajika uvune kiasi gani kwenye eka moja lako lile pale ili wewe uweze kupata faida. Niambie kwenye comment box hapo kwamba wewe huwaga unatumia kiasi gani kwenye kulima eka moja yako ya mahindi. Ama je, huwaga unapiga hesabu ama huwaga una document ama tu unafanya tu ili iende? Niandikie kwenye comment box hapo. Naitwa Stefano Mashauri, ni agriculture engineer, na hii ni Maco TV. Kama huja subscribe, naomba usubscribe.